Hii kanisa ndio ilikuwa ya Jomo. Hii kanisa ndio ilikuwa ya wale wazee walianza hii taifa letu la Kenya. Na huu uhuru mlikuwa mnapigania kama kanisa, sio uhuru wa watu wengine kuhangaishwa vile tunahangaishwa hii Kenya. Mimi nataka kusihi kila mtu Kenya hii, hata kama haunipendi, hata kama hupendi urefu wangu, hata kama hupendi vile naongea, tafadhali tuheshimu uhuru wa mtu kuchagua pahali ataka kukaa, sana sana kisiasa. Tusipate makasiriko. Juzi niliona huko State House wanaume 6 na mama moja wanasimama hapo, hata wanatuambia vile Kenya itaenda mbele. Hatuna ubaya na mtu, na sisi hatuhitaji msaada wa mtu yeyote. Tunahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu na nyinyi kama wapiga kura. Ha? Hatutaki ati sijui endorsement sijui nini, lakini for crying out loud, for heaven's sake, msituchukue kama wajinga. Niliona pale Musalia Mudavadi. Mimi nilikuwa mtu wa mkono wa Uhuru Kenyatta 2013 tukitafuta hii kiti ya urais. Musalia alikuwa anataka yeye akuwe rais, Uhuru Kenyatta akuwe different, makamu wa rais. Nikaona pale Kalonzo Musyoka alikuwa hata ananituma kwa rais, ambia wewe ndugu yako akubali mimi nikuwe rais, yeye akuwe makamu wake. Na Raila pia, Wetangula, wote walikuwa wanataka kuwa rais, Uhuru akuwe makamu wao. Ni mtu mmoja tu ambaye alisema utatika dakika atia? Utatika dakika atia? Na ni huyo makamu wa rais. Ha? So wakati pia tulichagua Uhuru 2013, tulijua 2022 tutapatia huyu William Ruto. Sasa anataka turudi tena kwa kitanda tulale tuote tena, na sisi ni watu busy. We are busy people, tuko busy kwa mashamba, tuko busy kwa mabiashara. We cannot waste all our time changing decisions every day. Tukiweka hata kaduka hapa hapa Gatanga, tukiweka hapa Gatura kaduka kidogo kidogo unapalilia, hata kama kako na hasara, si unavumilia tu. Sisi tutakufa na William Ruto. Mtu akukasirika akasirike, mtu akumeza wembe ameze wembe.
Tuko na wewe, na kwa vile Mungu amekuteua, hakuna haja ya kuteuliwa na mtu mwingine. Watu wa Kenya watakuteua. 2022 mko na William Samoei Ruto. Watu wa Gatanga mko na William. Tharaka, Tharaka Nithi, Meru, Embu wamesema wako na William Samoei Ruto. Asante sana.
Tumetolewa mbali na Hustler number 1. Na ni kwamba mimi yangu ni kusisitiza ya kwamba mtu akikutendea mema unarudisha mkono kwa wema. Kwa hivyo hatuwezi kosa kuwa kwa historia kwamba ati tutasahau na tufunge macho tuseme hatujui kule tumetoka. Na tunajua Mount Kenya mlima hatungefaulu katika uchaguzi wa 2013. Watu wote walituhama wakatoroka, lakini dume moja tu ikabaki na sisi, na hiyo dume ikafanya tukapata 50 plus 1. Kwa hivyo mtu wa kusahau leo aseme hatujui mema tuliotendewa na Hustler number 1, huyo ni mtu ambaye ana akili ndogo kama Warthog. Kwani sisi tutakuwa watu wa akili ndogo namna gani kama marafiki wakitujenga? Sisi kazi yetu ni kuwaondolea daraja au waende na mto. Hiyo ndio itakuwa. Kwa hivyo mimi nawaambia watu wangu, hasa nyinyi watu wa mlima, macho ya Kenya inatulenga na inataka kuona kwamba kama sisi ni watu wa kusahau. Na ile ujumbe nitasema, hata wakubwa wakisahau, sisi tulikuwa watu wakati wa kiapo Naivasha, Nakuru, pale tuliposema ya kijana wetu ni 10 na baadaye ya Ruto ni 10, na tuko hapo na tunasema hata watu wakipundikia njiani, sisi kama watu wa mlima hatutapinduka. Au namna gani? Tushikilie Hustler 1, na Hustler akivuka sisi tumevuka. Asanteni sana.
Niliandika barua baada ya kuona zile shida watu wa hii Central wako nayo. Nikajiuliza, tunaanza kufikiria hii mambo ingine, hatujafikiria mambo ya mkulima wa kahawa, mkulima wa majani chai, mambo za barabara zetu ziko na shida, vijana wetu wamekosa kazi. Mambo ya maziwa, saa hizi maziwa tunanunuliwa kwa lita moja 30 shillings, na mbeleni ilikuwa 35. Na najua inaweza tafika 50 shillings. Na ukiangazia ni mambo ya kodi.
Nikajiuliza, kweli tutaanza kufikiria mambo ingine kabla tufikirie mambo ambayo itakuja kusaidia mwananchi wa kawaida? Nikajiuliza, kwa nini tusikose kufikiria hao vijana wetu ambao hawana makazi? Kwa hivi sasa madaktari, nurses wako katika mgomo baridi. Si tukuanza tufikirie shida zao kabla tufikirie mambo ya kutumia mabilioni ya pesa katika hizo zingine. Basi mimi nikaandika barua, lakini mimi kuandika barua nikarushwa nje. Katika Biblia iko mtu alikuwa anaitwa Prophet Mikai. Si Mika, Mikai. King Ahab alifanya plan ya kwenda vita katika Israel. Akaita watu 400 advisor wake, wakamwambia, hey, tuende vita, wewe utashinda hiyo vita. Lakini akasema iko mtu mmoja ambaye hajakuja katika hii kikao. Akaambiwa iko prophet anaitwa Mikai. Akasema wacha Mikai akuje nimuulize. Mikai akaulizwa, wewe unaonaje niende katika hii vita? Mikai akaambia king, we usijaribu kwenda katika hii vita. Na kuambia alipigwa kofi pwa na akawekwa katika shimo, akaambiwa utakuwa unakula maji na mkate gumu. Basi mimi sishtuki. Mimi ni Mikai mwenye amewekwa huko ndani na mimi sina shida, na mimi nikiwa huko ndani najua roho yetu na watu wa Murang'a tuko katika Hustler. Mtashikilia Hustler 2022. Watu wa Murang'a ni Hustler.
Tunajua kuna watu wengi wanaumwa sana wakiona wewe ukitembea Mlima Kenya, sababu wanataka kurudisha nchi yetu kwa siasa za msingi wa kikabila na siasa za kukusanya watu na makabila na maeneo wanakotoka. Nataka tukuambie Mlima Kenya ni part and parcel of the Republic of Kenya, na uko karibu kona zote za Mlima Kenya, na usiuziwe uoga.
Sisi hatubanduki na haturudi nyuma. Ama namna gani? Sisi hatutaokolewa kwa sababu ya sheria. Tutaokolewa kwa sababu ya imani. Hii mambo ya Hustler Nation inasumbua watu sana. Kwa sababu wakati tunataka kuungana tuwe kitu kimoja, watu wanaanza kutukumbusha mambo ya ukabila. Na wako very funny sana. Wanaenda wana make appointments, wanaweka Wakikuyu wote hapo, alafu wanaleak kwa social media ndio Wakikuyu waanze kupigwa. Tunasema ngoo, we will not accept the siege mentality. Tumeelewana? Sisi tunajua kwamba Hustler Nation haina kabila. Tulisema ya Uhuru 10 na ya Ruto. Tunataka kuona mtoto wa maskini pia yeye akiwa State House, haujulikani jina lako, uko na nafasi yako na ukue pia uko pale ndani, hata watu walemavu.
We want to tell you, nyinyi watu ya BBI, Hustler Nation iko na bigger agendas for this country. We have no time for BBI. Ile time tuko nayo ni ya kuja kanisa hapa Gatura, tunasaidiana kujenga kanisa. Ile wakati tuko nayo ni ya kusaidia watu ya bodaboda wainuke kutoka kwenye wako wapae juu. Na ile wakati tuko nayo ni ya kusaidia mama wa Gatanga na mahasura wa Kenya, wao watoke kwenye wako pia wao wakue kitu katika nchi ya Kenya. And therefore, wacheni kutupush. Sisi hatuchezi mpira yenu, endeleeni na BBI yenu. Mtagoja hii team, this team is busy. Our captain is busy helping other hustlers to rise up. Na hiyo last week, unajua hii Kenya unaweza cheka. Tuliona wakapea MCA milioni 2. Wakashika gun kwa kichwa. Alafu jioni tunaona wakipiga makofi ati wameshinda. Wewe umekuwa kwa uwanja peke yako. Goals ni mbili, iko ya upande ile na upande ile. Wewe mwenyewe hata umeingiza own goal na una celebrate. Who are you competing with, my friends? Sisi tuko busy tukijenga taifa ya Kenya.
Unajua huyu hustler analeta utaifa, haleti ukabila. Si namna hiyo? Pengine nyinyi hamjaona Mgiriama hata siku moja, lakini leo mimi niko hapa. Si hiyo ni utaifa? Analeta taifa la Kenya pamoja.
Wale wengine wanaleta makabila pamoja. Nafikiri hiyo ni kitu ambayo is a very strong point kwamba sisi tuendelee kusupport kujenga taifa la Kenya. Hii Hustler Nation na hii wheelbarrow inabeba mambo mazuri sana. Mwanzo hatutaki ukabila ndani, tunataka utaifa. Katika hiyo wheelbarrow tunataka wale wa mama mboga, wale bodaboda, wale wote waingie. Kwa hiyo tuwapeleke juu ili maendeleo ipatikane katika taifa la Kenya. Ndio sababu sisi watu wa pwani sasa mambo yanabadilika. Naona Mungu ametuma huko hawa jamaa wametawanyika mara saba. Unasikia Joho anaongea hii, Kingi anaongea hii, wengine wanaongea ile, lakini Hustler anapita hapo katikati na pwani itaingia katika taifa la nini? La Hustler. Tu support huyu William Samoei Ruto akuwe rais wa tano wa taifa la Kenya, na sisi wa Mijikenda na watu wote wa pwani tutakuwa hapo ndani.
Naibu wa rais, tuliona pale Ikulu watu wanasumbua rais. Tafadhali muache kusumbua Rais Uhuru Kenyatta. Rais Kenyatta sisi ndio tulimchagua, tulimpatia kazi ya kutengeneza Kenya na kutengeneza uchumi. Kuliko mpatie rais nafasi atutengenezee uchumi. Musalia yako pale kwa rais anapiga magoti. Oh, rais ni endorse. Kalonzo wako pale, hata mimi nisaidie. Wetangula nisaidie. Raila ako pale, oh, nilibaki risasi moja, rais nisaidie. Sasa wewe ukiwa kule State House kuna usaidizi unaweza patikana? Wewe naibu wa rais usitafute endorsement ya mtu yeyote, ya binadamu mwenzako. Wewe, sisi kama raia tumeendorse wewe. Ile endorsement imebaki na uendelee kutafuta kanisani ni endorsement ya Mwenyezi Mungu. Wacha hao waendelee kutafuta endorsement kwa president, waendelee, wewe zunguka kwa watu, wewe zunguka, wao washinde hapo wakizunguka kusumbua rais, na waachie sisi rais wetu atufanyie kazi. Wawache kumsumbua mambo ya endorsement. Na hata kama wanataka kusumbua rais mambo ya endorsement, asisumbuliwe na wanaume sita, wakae wasikizane, watoe moja aende kwa rais atafute endorsement. Sasa rais ataendorse nani? Kalonzo ndio huyu anakuja asubuhi, Musalia anakuja saa 4, Raila anakuja usiku, Gilu ako pale. Si wanasumbua rais? Si wanamsumbua rais? Kama lazima watafute endorsement kwa Rais Uhuru Kenyatta, wakae wachague mtu mmoja aende kwa rais atafute hii endorsement. Naye naibu wa rais utafute endorsement kwa watu wa Kenya na kwa Mwenyezi Mungu.
The leaders of Mount Kenya region are the leaders that you see with the Hustler Nation. The leaders of Mount Kenya region, there is a national shift. There is a national shift. Kang'ata, Mheshimiwa Kang'ata, karibu sana. Ulikuwa umepotea, nao uko kwa course mzuri. Ulikuwa umepotea, let me tell you. And it was getting very late. People were telling me in my constituency, we want Mheshimiwa Kang'ata also. But we think there is somewhere that he amepotea laini. Your Excellency, we usilale ate usibabaishwe na watu. Ingawa lazima tuongee juu yao. We want to remind them that you told them the conversation in this country will change. The conversation will be changed because it is for a long time we have been discussing about how to divide the spoils up there. You have brought a new conversation, but that conversation is not new. It was always there, even during the freedom struggle. The conversation is about empowering these people. It's about basic visit to church like today, Your Excellency, to help to build the church. The conversation about the young men, about young women, the conversation about how we can multiply money within the grassroots, at the grassroots level, how we can put our coffee and tea back to the market.
Avoiding the brokers and cartels that have forever been oppressive to the community. Your Excellency, it's a very simple language. And the tool of representation for that conversation is the Hurubaro. Na hawa watu wanataabika kwa sababu ya Hurubaro. Tunawauliza walete hata magari, tuko sawa na magari. Walete pesa ya soko. Walete pesa ya motorbike. Hii Mount Kenya region, Your Excellency, sisi we don't want a conversation of a region. We want the conversation of the whole nation. Across the boundaries of the Republic of Kenya, you brought this nation together with our president.
Hiyo BBI, sheria ya kupatia watu milioni 2 wapitishe na wasiongee na maskini, ipitishwe tu kwa sababu ni sheria ya matajiri, sheria ya kufanya tajiri waendelee kuwa tajiri na maskini wazidi kuwa maskini. Na kama nyinyi ni Wakristo na sisi Waislamu na dini zote zingine ambazo wanafuata maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tujiepushe na tujiathari na watu wanaounda sheria za kuwakandamiza maskini. Na hii BBI mimi sijaona kitu inasukumwa na nguvu. Pesa inatolewa inasukumwa, chief anaambiwa enda, polisi inawekwa, kila mtu sukuma. Kama ni mzuri, si uletee wananchi wasome wapitishe.
Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo kazi ya kubadilisha Kenya haiwezi kurudi nyuma, tutaisukuma iende mbele. Rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta akikamilisha nafasi yake, sisi ambao tumebaki tutahakikisha ya kwamba tunatimiza ile ahadi na ile mpango tulikuwa naye ya transformation ya taifa letu la Kenya. Na mimi niko tayari kushirikiana na nyinyi na viongozi hawa wote. Nataka mjue ya kwamba katika hiyo mpango yote sisi tunataka kufanya kazi kwa pamoja. Tuko na watu of course hapa katikati wanatusumbua, wanaleta fitina, wanaleta ukorofi, wengine wanaleta matusi, lakini hawa watu wote sisi tunawasamehe kwa sababu hatutaki watupeleke kando, tunataka kuelekea mbele. We don't want to be sidetracked by diversionary forces. We want to focus on how to transform our nation and how to make every citizen count in Kenya. Na hiyo ndio kazi lazima tufanye.
America are our friends and they know that they respect democracy. They also believe in institutions that are independent. In Kenya, there is a tendency to use the police, to use KRA, the taxman, to use BBI, to use police, to intimidate Kenyans. This country will be led by the fifth president who will be endorsed and elected by the people of Kenya. Mheshimiwa Deputy President alituambia ni lazima mazungumzo ibadilike, na akasema mjadala itabadilika, tutaanza kuongea maneno ya vijana na kazi. Wale watu walikuwa State House hawajaenda shule bila viatu.
Mimi nawauliza, mimi naona hurubaro iko hapa. Hii hurubaro tunataka kutumia hii hurubaro kukumbusha wale ya kwamba kazi ni kazi. Ama ni aje? Tuko pamoja? Na kwa hivyo wakati mimi niko hapa Gatanga, niko kwa wadosi wangu walioniajiri kazi. Na lazima nikuje nieleze wadosi ile kazi walinipatia na Uhuru Kenyatta imefika wapi. Mtu akileta ripoti ya kazi ile alipatiwa kuna makosa, anahitaji ruhusa ya mtu mwingine.
Na unajua shida ya wale wananiuliza maswali, wao hawajachaguliwa na mtu. Sasa wewe hujachaguliwa na mtu unaniuliza maswali kama nani jameni? Na hawa ndio wadosi wangu walinipatia kazi, wanataka kujua kazi imefika wapi. Gatunyu Muriega, watu wa Gatanga, Bwana asifiwe. Ngaino mwega, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Basi watu wa Gatanga, mimi nataka nimejenga, tumeweka vifaa, tumeajiri walimu na hata pesa ya basari tumeweka. Tunataka kila kijana ambaye anamaliza form 4 aende kwa Technical Training College apate ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine. Ndio wakati tunaunganisha. Sasa mimi nawauliza maswali rahisi. Nimewaambia tumejenga hii barabara ya kutoka Gatanga mahali Kidioro iko, atakuja kuambia watu hiyo kazi. Watu wa Gatanga tunaelewana? Neguo wako na sako, wanataka kufanya biashara, wamelemewa
Kenya. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Asante.
Haya. Haya. Leo haya. Haya, toja postazi, toja postazi. Tauma hau twathiĩ o nĩ mũkwenda kuona tuthiĩ.
Hebu nione hasa hapa, hasa hasa hasa. Haya, Gatonyo hamjambo. Gatonyo mwega. Ngai nĩ mwega. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, nĩ tũkwenda mwana wa mũthĩni onake agĩe indo na kwaga kũruga gĩtũngũrũ. Nĩguo koguo tũtikagwagwe. Nĩguo hustler, hustler.
Haya.
I want to tell Biden the reason he is sitting in White House in America is because of the power of the people.
So, sio ni kazi mlituambia tufanye. Mimi nilikileta ripoti ya ile kazi mlitupatia tufanye, iko makosa? Iko makosa? Pia tuliwaahidi na tukawaambia tunataka tuweke stima ya technical ambayo ilikuwa hapa Murang'a, ilikuwa college moja ya kule Michuki, lakini leo tumejenga. Si mimi nataka tukubaliane, Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu, rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tulikubaliana na yeye Mukurwe mpaka Mariaine, hiyo barabara tumetengeneza, tumeweka lami. Mkatuuliza tena barabara, uliza maswali kama nani jameni? Na hawa ndio wadosi wangu wale yakuga na kuika niguo kana tiguo.
Kunyanĩre Jesu akĩmwendia thendi. Pepepepe. Asanteni sana. Andũ aitũ mwega mũrĩega rĩngĩ mũkĩona guoko aroirwo gũkũ mũmenye ĩno nĩyo thirikari.
Najifanya ati wao ni marafiki zetu. Tunaelewana? Si Rais Uhuru Kenyatta, na hapo chini kulikuwa na mwingine anaitwa William Ruto. Sasa mpaka imefika manyumba 148,000 hapa Murang'a. Mimi nataka niwaambie hivi, wakati tulikuja hapa mlituuliza na Rais Uhuru Kenyatta, mkatuambia vile Mheshimiwa Rais wa tatu alianza, mnataka barabara ya kutoka hapa Kirwara kwenda Kigio kwenda mpaka Blue Post. Contractor ametusumbua kidogo, Na huyo atasukuma mahasla Kenya hii mpaka wakuwe na pesa kwa mfuko. Iende Wadohe, itoke hapo ikuje pale Gatura mahali. Basi hapa niko vile vile mulisikia waziri Murang'a. Mimi ni wakati tulikuja hapa mlituambia bado
Mimi niko na maneno mawili peke yake. Ya kwanza, na Kenya na maskini. Hii ni karata ya kuzidisha utajiri kwa pepepe. Harusi yake.
Akra! Wewe niĩ twĩna ndĩndĩrĩ tũkĩrwo nĩ wakiri mũrĩu twĩ gũkũ. Ndio hiyo. Njoke alo.
Base yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde hafa mili 200K ama 100K. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja weka wa. Dial *483*8888# kurejista base yako.